Nyingine, nyote mbarikiwe.
Naam, huyu alikuwa ni mwalimu upande wa Kiislamu, na sasa imefika wakati tena tumrejeshee mwalimu wa Kikristo aweze kutufunza tena kwa dakika 10 zingine.
Naam.
Labda ana tetesi. Je, tetesi yatakuwa yako sawa ama ako na mengine?
Naam, hapo ndio iko sawa.
Dakika 10 zako, karibu.
Nashukuru mwalimu ambaye ametangulia na maneno ambayo amesema tumemsikia. Kwanza, kama vile tulikuwa tumeweka challenge kidogo tu kwa Waislamu tukianza mahali pale, ni ya kwamba jambo hili la msalaba ni la umuhimu sana. Na tukauliza hili tukio ndani ya Qur'an limefanyika wapi na mashahidi akina nani? Hakuweza kutoa. Tuliwaambia Golgotha na tukasema mashahidi tumetoa kwa wingi kabisa. Ndani ya Qur'an hawajapatikana. Yohana 18 mwalimu 28. Akauliza, tukaenda ni akina nani wenye kufanya hii kazi? Yohana 18:28 akasema hatukupata hilo andiko. Hebu tuende. Anasema vipi?
28 nasema, kisha wakamchukua Yesu kutoka kwa Kayafa mpaka
Ndio. Hawa ni Wayahudi. Ndio.
Pretoria.
Praitoria, naye ikawa alfajiri.
Beletaria, twende. Yes.
Lakini wao wenyewe hawakuingia ndani ya ile Praitoria, wasije wakanajisika, bali wapate kula Pasaka.
Yes. Sawa. Twende.
Basi Pilato akawatokea nje akasema, ni mashtaka gani mnayoileta juu ya mtu huyu?
Yes. Twende.
Wakajibu wakamwambia, kama huyu asingekuwa mtenda mabaya, tusingemleta kwako.
Sawa. Twende.
Basi Pilato akawaambia, haya, mtwaeni nyinyi mkamhukumu kwa ile torati yenu.
Yes. Sawa.
Wayahudi wakamwambia, sisi hatuna
Sisi hatuna nini?
ruhusa ya kumuua mtu.
Ndiyo maana wamefanya nini? Wamemleta kwa Pilato ili Warumi wafanye nini? Wamsulubishe. Ili aya ambayo tulitoa ya Yesu kusema nitaenda wapi? Tunaenda Yerusalemu, nitatiwa mikononi mwa nani? Mwa mataifa.
Mawaya
Sawa sawa. Hapo ndiyo Quran, hapo ndiyo lile andiko linafanya nini? Linatimia. Ya kwamba Yesu, wewe ukisema katika Qurani ni Wayahudi wanasulubisha Yesu, hapa sisi tunakuambia hapana. Kazi yote, mipango ni ya Wayahudi, lakini kusulubishwa kazi ni ya nani? Ni ya Warumi.
Ya Warumi.
Ndani ya Qur'an akasema Waislamu hawahitilafiani katika hili jambo la kusulubiwa kwa Yesu. Sikiza hapa. Qur'an iko hapa mbele yetu, lakini maelezo ya aya ya 355 inasema hivi: kuwa Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa.
Oh, maelezo.
Yaani ndani ya Qur'an tulisema katika madhehebu mengi ya Wakristo hakuna dhehebu lolote ambalo linapinga kufa kwa Yesu. Lakini juu ya meza kuna Qur'ani mbili peke yake. Moja inasema Isa hajasulubiwa. Qur'ani nyingine inasema kwamba Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa. Kisha bado anaendelea kusema katika maelezo ya 4:158, wamasalabuhu, huyu alisema kwamba hawakumsulubisha. Yaani maana yake ni hakuenda msalabani. Huyu hajasoma vizuri. Sikiza mwalimu wako anasema vipi. Wala hawakumfisha msalabani. Baadhi ya watu tafsiri neno hili kuwa hawakumsulubu, kwa maana ya kuwa Nabii Isa hata hakupigiliwa msalabani. Sivyo. Neno hili maana yake ni kuwa ni kuua kwa kupigilia na kufunga mtini. Hivyo tumelitafsiri hawakumfisha msalabani, ingawa alipigiliwa hasa msalabani. Hao ndio walimu wako. Sasa wewe hata hujaandika tafsiri yoyote na unakuja kupinga wamasalabuhu. Ukituambia wamasalabuhu maana yake hawakumsulubisha, tuambie unatoa hiyo maana wapi? Yaani tafsiri na zinahitilafiana. Akasema katika Yohana mwalimu 11:47 ni kwamba lazima moja angekufa kwa sababu ya nini?
Ya dhambi zetu.
Ya dhambi zetu. Akasema hayo maneno ni mipango ya Wayahudi. Akafikisha 48 anzia 51 mwalimu.
Kumi, nane hamsini
8 Yohana 8 anzia 50 una moja. Unajua yeye alifika pale akasimama.
51 inasema, amini amini nawaambieni, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele.
Ndiyo. Yes. Yohana 11, 11.
8 11 aya ya 10
Yes, pole. Haya, enda 51.
51.
Yes. Sasa huyu ni Kayafa anaongea, twende.
Inasema 51, Na neno hili yeye hakulisema kwa nafsi yake, bali kwa kuwa alikuwa kohani mkuu wa mwaka ule, alitabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo, wala si kwa ajili ya taifa hilo tu, lakini pamoja na hayo awakusanye watoto wa Mungu waliotawanyika ili wawe wamoja.
Yes. Kweli? Good. Yes. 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 Good. Yaani mwalimu alitangulia akasema kifo cha Yesu hakituhusu sisi. Kwanza tumesikia ambaye amesema maneno haya ni nani? Ni kuhani mkuu. Na ukisoma Malaki 2:7 tunaambiwa maneno ya kuhani mkuu ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kuhani mkuu amesema Yesu anakuja kukufa kwa sababu ya nini? Ya dhambi za watu, na sio wale Wayahudi peke yao, bali ya watu wote walio wapi?
Ya dhambi za watu wote.
Walio ulimwenguni. Hangefika hapo pale, hangesoma, lazima angekwama ya 50. Kwa hivyo jibu lako linapatikana pale. 8:21 akasema msiponiamini mtafanya nini? Mtakufa katika dhambi yenu. Si ndio imesema hivyo? Hapo ukisoma Yohana 8:21 Yesu akawaambia tena, naenda zangu, nyinyi mtanitafuta lakini mtakufa katika dhambi zenu.
50.
Sawa.
Naam.
Akasema hili andiko ni sisi tunaambiwa. Soma Yohana 8:3 ujue nani alikuwa anaongeleshwa.
Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi.
Ehe. Safi. Yaani ukitaka kuelewa hili andiko lazima uanzie Yohana 8. Context ni nani alikuwa anaongeleshwa na Yesu? Ni wale Wayahudi, ni makuhani na walimu wa nini?
Na waandishi Mafarisayo
Wanasheria na waandishi. Hili andiko hakuna pahali linatuhusu. Sisi tunaambiwa vipi? Yohana 1:29. Usikie sisi maneno yetu inaenda vipi.
1:29.
Yes, Yohana 1:29.
29.
Yeah.
Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Yes. Ndio. Tazama mwana-kondoo wa Mungu afanyaye nini?
Aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Aichukuaye dhambi. Huyu ni Yohana Mbatizaji. Hawa wanamuita Yahya. Anasema kwamba Yesu ndiyo mwana-kondoo wa Mungu achukuaye nini?
Dhambi ya ulimwengu.
Dhambi ya ulimwengu. Sio wale wametahiriwa sijui na Wayahudi, ulimwengu mzima. Yaani wewe sijui ukibishana na maandiko kama haya utakuwa una sijui elimu yako kidogo mwalimu. Haya, twende, lakini kitu ambacho hatukuweza kumaliza nacho vizuri mwalimu ni mambo ya umuhimu wa kuamini kifo cha Yesu.
Naam.
Nisomee katika Yohana Warumi 6:9. Hapa kuna maneno.
Warumi 6:9.
Ndiyo.
6:9 inasema,
Ndiyo.
tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena.
Yes. Ndiyo. Safi. Sawa.
Maana kwa kule kufa kwake alifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishie Mungu.
Yes. Ndiyo. Sasa hili andiko ni la muhimu sababu sisi sote tunaamini kwamba Yesu anarudi. Na katika imani ya Kikristo ni kwamba Yesu atakaporudi anakuja kuchukua watu, anakuja kufanya hukumu na ulimwengu utaisha mahali pale. Lakini imani ya Waislamu ni kwamba Yesu anarudi hapa ulimwenguni kutawala na kukaa. Na kisha ataoa na atakufa na atazikwa na mambo mengine. Andiko limetoka limetuambia kama unangoja Yesu akukuja hapa kufanya kazi nyingine ya kuokoa, hakuna. Yesu amekufa mara moja, amekufia watu wote dhambi, amefufuka na atakaporudi tena ni hukumu. Waliomuamini uzima wa milele. Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 5:10. Waliomuamini uzima wa milele, ambao hawakumuamini ni kuzimu na kupotea. Waraka wa Yohana 5:10 inasema vipi?
Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake.
Yes. Safi.
Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa muongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu ameushuhudia mwanawe.
Ndiyo. Yes. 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 Ya kwamba Mungu kama vile tulisoma katika kitabu cha Isaya, ameshuhudia ya kwamba huyu mwana anakuja hapa ulimwenguni. Na kazi ambayo anakuja kufanya mahali hapa ni kuokoa wanadamu. Na kuokoa hawa wanadamu ni kupitia kifo cha msalabani. Tumeambiwa katika waraka wa Yohana, wale ambao hawaamini yote yote ambayo Mungu amefanya nini? Amemshuhudia mwana, wanamfanya kuwa muongo.
Muongo.
Yaani hii ndiyo hatari ya kupinga msalaba. Ukipinga msalaba, kwanza unasema Mwenyezi Mungu ni muongo. Sababu mpango mzima kama vile tumesoma katika maandiko ni mpango wake. Mwana naye anakuja anatii mpango wa Baba.
Akasoma akasema ni Yuda aliingiwa na shetani. Unajua pale lazima mwanadamu angetumika. Ibilisi anatumia wanadamu akienda kuiba, yani watu wakienda kuiba sio roho anaiba, ni mwili, ni mwanadamu anatumika mahali pale. Kwa hivyo pale katika wale Yesu alikuwa anajua ya kwamba katika hawa 10 nimechagua, moja ni Ibilisi, moja atafanya nini? Atanisaliti. Kwa hivyo Yuda kuingiwa na shetani mahali pale sio kusema mpango ulikuwa ni wa Yuda. Yuda anatimiliza kwa sababu ya kuacha atumike na Ibilisi.
Wakati wako umeisha, tutakuwa huyu alikuwa ni mchungaji na ametupa tena story nyingine mpya kwamba shetani anaweza akashirikiana na Mungu. Shetani akamuingilia mtu ili Mungu afaidishe mambo yake mengine. Hiyo ni mpya. Ndugu yangu Sheikh Yusuf, mimi leo si msemaji bali ni mwenyekiti tu. Dakika zako 10. Hebu tueleze mambo haya inaenda vipi?
Nashukuru kwanza, kabla nisahau, amemalizia mahala pazuri sana. Amesema haiwezekani Mungu yani lazima atumie binadamu. Lakini amesahau hapa sio binadamu anatumika. Ibilisi, shetani ndiye amemuingia mwanadamu. So aliyetumia mwanadamu kumsaliti Yesu si Mungu. Shetani ndiye ametumia mwanadamu ambaye ni Yuda kwenda kumsaliti Yesu. Ungetoa andiko kwamba Mungu ndiye ametumia Yuda kumsaliti Yesu, tungeelewa ni mpango wa Mungu.
Ama Mungu angetuma shetani.
Ama angetuma Yuda. Lakini shetani hapa ndiye kafanya mambo yake. Kwa sababu shetani kama tunavyomfahamu kama kawaida ni 8:40 Yohana 44.
8:40 nani?
Hiyo ndio kazi yake. So haingewezekana atumwe Yuda, lazima angekuja bosi mwenyewe.
Hiyo ni kila 8:40 inasema hivi, inasema hivi, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi na tamaa za baba yenu ndizo mzipendazo kuzitenda.
44. Hapa alijituma. Yeye
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Kumbe mwenye kufanya mipango ya kuua nani?
Ni Ibilisi.
Ndiye aliingia Yuda ili Yuda aende akamsaliti Yesu. Haya, Qur'ani ametaka kutuonesha kama zina shaka hapa Qur'ani mbili ambazo wako nazo hapa. Lakini nashukuru sana Bwana Joseph anaweka vitu wazi. Amesema sio Qur'ani anasoma, ni maelezo.
Bali maelezo.
Kwa sababu ukisoma Qur'ani hii ambayo aliyoisoma, ukisoma aya yenyewe inasema, na kusema kwao hakika tumemua Masihi Isa mwana wa Mariam mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumfisha msalabani, bali walifananishiwa kwao kama maiti.
Masihi mwana mtume wa Mungu, wala hakumsulubu
Na kwa hakika wale waliohitilafiana kwao kwa yakini wanashaka nalo, wao hawalijui hakika yake isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua.
walijua hakika, isipokuwa wanafuata dhana tu,
So kiaya, mantiki ya aya iko wazi, bado hajauliwa Yesu.
bado hawakumua.
So zile aliyosoma ni panganga za nini, za mwandishi. Unaona, sio Qur'ani aliyosoma.
Aya imebaki pale pale,
Aya inasema vizuri kabisa.
huyu akaweka akili yake,
Huyu akaweka maoni yake. So wewe uliona maoni, ulisoma maoni ya mtu wa kando, kama vile tu hata mimi naweza weka maoni yangu hapa chini, lakini Qur'ani siwezi badilisha. Ndio maneno ya Qur'ani ni yale yale, hawakumuua, hawakumsulubu. Labda ulete ya tatu iseme kwamba kasulubiwa.
walimsulubiwa.
Akaja na naona Yohana 1:29, tazama kondoo, yani mwana kondoo achukuae dhambi ya ulimwengu. Kwanza ulimwengu zama zile Kenya haipo. Na katika kuchukua dhambi maandiko yanasema nini? Msomaji, 5:36,
Leo 5:36 Matendo ya Mitume 5:36 Matendo ya Mitume inasema hivi
kitabu cha Matendo ya Mitume. Alafu kuna hii nisahau, amesema Yesu akija kulingana na wao wa Kristo anakuja kuwachukua, anakuja kiama kisimame.
kabisa, sijui
Sio kama vile Waislamu husema Yesu akija ataoa.
ataua
Sasa Paulo ndiye anasema anamwekea Kristo bikira safi, tutafanyaje sasa?
Na Yesu mpaka achukue bikira safi. Nitakupa hilo andiko.
5:36. Kwa sababu kabla ya siku hizi aliondoka Theuda, akajidai ya kuwa ni mtu mkuu.
31. 31.
30.
5:31 inasema mtu huyu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Ambaye ni Yesu. Awape sio nini?
Waisraeli.
Sio ulimwengu mzima, ni Waisraeli.
Nimeona tu hapo Waisraeli
Si unaona hivyo? Sasa kwa hili ati anakuja kuwachukua, nadhani Bwana Joseph Gatimo hapa itabidi amsubiri Yesu sana, kwa sababu Yesu ako na kazi maalum anakuja kufanya.
sana.
Ya kwanza, Wathesalonike wa pili 2, Wathesalonike wa pili 2:3.
Tesalonike wa pili 2:3. Kitabu hicho ni wa pili 2:3 inasema hivi, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote,
Asiwadanganye. Usisikilize uongo kwa njia yoyote.
maana haiji
Maana kiama hakiwezi simama.
usipokuja kwanza ule ukengeufu,
Lazima kwanza ukengeufu uje kabla ya kiama kusimama.
akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu,
Akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpigamizi,
yule mpingamizi, ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
na yeye mwenyewe na kujifanya.
Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwapo pamoja nanyi naliwaambieni hayo?
Ndio.
Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa.
Inatenda kazi. Hapo.
Hapo ndipo atakapofunuliwa
Asi.
yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake.
Yule asi. Kumbe Yesu akija ako na kazi kwanza ya kudili na asi. Mpiga Kristo Al-Dajjal kwanza amtadike, amuue kwa pumzi ya kinywa chake.
Masih Dajjal. I am killed.
Sasa kabla afanye hayo mtakuwa mmechelewa.
Na ingine kazi yake ya Yesu ile imeandikwa 7:21 Mathayo.
Naam. Ndio. 7:21 Mathayo.
Ile kazi atakuja kufanya ya pili. Inasema hivi 7:21 Mathayo inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio. Ndio.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu.
Kumbe Yesu anakuja pia kuwafukuza
Kwa Kristo
wanaofanya miujiza kwa jina la Yesu, wanaofanya, yani Wakristo wote atawakataa.
kabisa.
Na ndio katika hadithi iliyopokelewa na bingwa wa hadithi Abu Huraira, anasema kwamba Yesu atakuja kumaliza maguruwe yote. Nyinyi mnakula maguruwe, nguruwe zote zitamalizwa na misalaba.
Na hizo misalaba
Alafu anaposewa bikira safi pale katika nini?
21 9
9:21, 19:21 Ufunuo Yohana.
Ufunuo. Ufunuo.
Sio sisi tumesema.
Si. 21.
Amefanya tutoke nje ya mada kidogo pale.
Lakini ilikuwa lazima tupite.
Lazima tungepitia pale.
Akaja mmoja wa wale malaika saba walikuwa na vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo.
Atakuwa vipi? Wakorintho wa pili 2:11 kama sikosei.
2:11.
Ama 2:4. 2:4.
Wakorintho wa pili huyo mwana 2:2-4.
2:4 atakuwa.
Inasema hivi, maana katika dhiki nyingi na taabu, maana katika dhiki nyingi na taabu ya moyo naliwaandikia na machozi mengi.
2:2
2:2 inasema, maana mimi nikiwatia huzuni.
wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza
Inasema nimpozee Kristo. Ni 2:4 nadhani.
2 inasema hivi,
Ama 2:2.
maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu.
2:4.
Inasema na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa
Imenitoka, anasema mpozee Kristo bikira safi. Kwa hivyo yote conclusion tunamalizia hapa ile 157 Qur'ani.
inasema kaulihim inna katalna Masihi Isa bin Maryam Rasulullah wama kataluhu wama salabuhu walakin.
Hapo ndipo tunafungia mada ya siku ya leo kabla ya kuingia kwa swali.
Inasema hivi 457 Qur'ani takatifu, bismillahir rahmanir rahim. Kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Aha. Ndio.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, hawakumuua.
Ndio. Isipokuwa na kwa yakini. Kwa hivyo Yesu hakufa, ndugu Joseph, na pia namuona Yusuf ambaye ni maarufu sana kwa mihadhara ya Eastleigh kule. Karibuni tena katika Uislamu, maana tumemaliza mada, tunaingia katika kipindi kingine. Sio kwamba tumemaliza, tumekamilisha ni mada kipindi, tumekamilisha saa dakika za mwanzo. Karibuni tena katika kipindi kingine. Kwako mwenyekiti.
Naam, upande wa Uislamu na upande wa Kristo vile vile, kila mmoja yule ambaye ameketi nyumbani, keti na uketi nyumbani, chukua kitabu cha Qur'ani, chukua kitabu cha Biblia, yafanyie kazi haya maandiko ambayo tumeyatoa, na mengine ukitaka utapata mawasiliano yetu katika tovuti letu la Tauhid Islamic Preacher. Utapata habari zetu, utapata anwani zetu pale. Ukiwa bado uko na maswali unataka kuuliza, tuulize pale, tutaweza kukupea mwelekeo zaidi. Na sasa tunaingia katika kipindi cha pili ambacho ni kipindi cha maswali.
Swali moja moja.
Itakuwa ni swali moja moja, upande wa Islam swali moja na upande wa Kristo swali moja. Sasa sijui nani, kwa kawaida itakuwa ni upande wa Kristo, upande wa Islamu ndio watakuwa wanaomba, watakuwa wanauliza swali.
Waislamu
Sasa sijui kama shekhe uko tayari kuuliza swali.
wataka kuuliza?
Mimi kuna swala moja ambalo huwa linanisumbua sana, na swala hili liko katika kitabu cha Mathayo 27:62.
Naam.
Mimi kwa kawaida huwa na
Alafu kuuliza swali itakuwa ni dakika 3 kujibu, dakika 5, ili tuweze kukamilisha, maana muda pia umeenda sana.
tatu ni dakika 5. Kuuliza swali ni dakika 3. Umeyoma sana. Inasema hivi 27:62. Hata siku ya pili ndiyo ilikuwa baada ya maandalio, wakuu na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato. Wakasema, tumekumbuka ya kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku 3 nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama siku 3, wasije wanafunzi wake wakamwambia na wakamuiba na kuambia tu amefufuka katika wafu.
Mpaka mwisho.
Na udanganyifu wa mwisho utapita ule udanganyifu wa kwanza. Sasa mimi kama Muislamu najiuliza, udanganyifu wa kwanza ulikuwa ni upi ili huyu wa pili ufanyike?
Ilikuwa ni upi?
Ndio swali letu.
Sawa sawa. Kwa hivyo kwa dakika 5 nadhani hii nafasi huenda pengine utampatia Yusufu. Yusufu hajaonekana katika mtandao wa Tauhid Islamic Preachers, lakini yuko mitandaoni sana. Anajulikana dunia nzima kwa hii mikutano ya Eastleigh. Anajulikana, usione hivyo. Yeye anajulikana kama mtetezi wa Yesu sana. Kwa hivyo nakupa dakika 5 utueleze huo udanganyifu wa kwanza ulikuwa upi ambao utashindwa na huu wa mwisho.
Nashukuru sana kwa sababu ya mada ya leo, na nimefuatilia mada kabisa, nimeelewa kila jambo ambalo mlikuwa mnazungumzia, kwa sababu nimekuwa hapa wakati ambapo mlianza mada. Pia nashukuru pia kuwa sehemu katika mada ya siku ya leo, na nimefuatilia kwa utaratibu na kwa umakini, na nikaelewa kwamba mada mlikuwa mnazungumzia ni kifo cha Yesu Kristo.
Na naamini ya kwamba ndio bado ndio mada. Na swali pia limetoka kwa hiyo mada kwamba kifo cha Yesu Kristo. Nashukuru ndugu yangu kuuliza swali ambalo limetoka katika kitabu ya Mathayo 27 kuanzia 64
62.
62. Lakini sasa ukisoma katika huwezi anza Mathayo kasoma 27 walafu uende 62 tu. Unaanzia Mathayo hiyo 27 iko na Mathayo 1. Na moja inasema, na ilipokwisha asubuhi, na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua. Wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta. Akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nilikosa niliposaliti damu isiyo na hatia. Wakasema, basi haya yatupasani ni sisi, yaangalie hayo wewe mwenyewe. Sasa hapa naona kwamba Mathayo anazungumzia habari za kusulubiwa kwa Yesu Kristo. Na anapoizungumzia habari hizi, kuna watu ambao wanakuja mbele, kuna mambo mengi ambayo yanatokea. Na baada ya mambo haya yote tunaona kwamba ukifika 37 inasema 35 inasema walipokwisha kumsulubisha. Katika hiyo maandiko tu ambayo umesoma inasema kwamba walikwisha kumsulubisha Yesu. Mathayo anasema walipokwisha kumsulubisha. Hasemi hawakumsulubisha, hasemi wamakataluhu wamasalabuhu, lakini anasema walipokwisha kumsulubisha. Sasa Mathayo anazungumzia Yesu aliyekwisha kusulubiwa. Na anasema waligawa mavazi yake, wakapiga kura ili litimie neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao na juu ya vazi langu walipiga kura. Sasa hapa ile wanasema, kwa sababu ukisoma katika Qur'an unapata wengine wanasema walibabaishwa, waleta mtu mwingine. Wengine wana imani kwamba kwa sababu neno walakini subiha lahum ni neno ngumu kutafsiri. Kuna baadhi wanasema walisubstitute. Kuna baadhi walisema Yesu alienda msalabani kidogo alafu baadaye akatoka. Ukisoma katika tafsiri ambayo imeandikwa na Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema walisulubisha mtu ambaye anaitwa Tationi, ambao sio ukweli, kwa sababu utapata kwamba Waislamu wanahitilafiana katika masala haya. Lakini Mathayo anatueleza Yesu Kristo amesulubiwa. Na anasema wakaweka juu ya kichwa chake mashtaka yake yaliyoandikwa, huyu ni Yesu. Yaani kumeandikwa aliyesulubiwa pale ni Yesu, mfalme wa Wayahudi. Kwa hivyo wanafahamu aliyesulubiwa sio Yuda, aliyesulubiwa sio Simeoni, aliyesulubiwa ni Yesu. Na mimi sina shida na Qur'an kwa sababu Qur'an ni ushahidi uliokuja miaka 600 baadaye. Hauwezi shuhudia kesi ya miaka 600 na kuna wale ambao waliona Yesu Kristo, ukatae yao ukubaliane na ile ambayo imekuja miaka 600. Sasa ameuliza swali hapa, kuna akasoma 62, hata siku ya pili ndio iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakusanyika na Pilato, wakasema. Sasa hao walikusanyika wanazungumzia uongo wa pili. Sasa uongo wa kwanza ni upi? Kabla tukuje kwenye uongo wa kwanza, lazima tufuatilie aya hii kutoka juu. Inasema hivi, kusoma 57, hata ilipokuwa jioni, na wacha nisome kwanza hapa Yesu akiwa msalabani. 47 inasema, na baadhi ya wale waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamuita Eliya. Sasa huyu ni Yesu amewekwa msalabani. Na sasa Yesu alikuwa amekwisha kueleza watu kwamba mimi nitashikwa, nitasulubiwa, siku ya tatu nitafufuka. Kwa hivyo kama Yesu alikuwa muongo, tutakosa kuamini kwa ile alisulubiwa. Na wale watu wakasema kwamba wakamwekea mambo mengi sana. Wakamwambia kwamba kuna yale ambayo Yesu alisema kwamba atafufuka. Lakini kwa sababu waliamini.
Wakati wako umeisha.
Sawa sawa.
Sawa. Haya, huyo ni Bwana Yusuf. Samahani, muda hautupatii nafasi. Sisi ndio tunafalio tupatie nafasi.
Kabisa.
Tutumie muda wetu vizuri.
Amemaliza huku akijieleza. Ina maana swali lenyewe lilikuwa boge la swali, kwa sababu hata alikuwa hajaanza kujibu.
Bado.
Ameanza, mimi nimeona tu kabisa, nimeona mchungaji mbele yangu ameingiza mahubiri kabisa, na nadhani tumefaidika na neno la jioni kutoka kwa Bwana Yusuf. Kwa hivyo narudi pande ya ndugu yetu hapa, sijui alisema anaitwa nani?
Isaac.
Isaac. Hii nafasi ni yenu ya kuuliza swali, sijui nawe utatoa swali naye atoe hotuba. Sasa sijaelewa. Lete swali tuone kama atatengeneza hotuba na yeye hapa.
Dakika ngapi kuuliza?
Dakika 3.
Dakika 3 uko labda mzuri.
Naam, nashukuru sana kwa nafasi hii na nashukuru jinsi tunavyoendelea na mada yetu tangu tulipoanza, naona tukiendelea vyema. Tumepeleka mada vizuri sana kwa njia inayofaa. Na kwa wale wanaofuatilia tunasema mzidi kufuatilia na muweze kunufaika katika mada hii. Swali upande wetu wa Kikristo, mimi swali langu ningeomba nisomewe tu Korani 4:157 niweze kuuliza swali langu hapo.
4:157.
57.
Naam.
Na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu.
Ni vizuri tukisoma kitabu.
Wacha tufungue.
Korani mpya kabisa kijana ako nayo hapa. Inasema, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu.
Kwa hivyo Korani inasema ama inatuambia kwamba kwa sababu hiyo wamesema nini?
Tumemuua Masihi
Tumemuua Masihi mwana wa Maryam. Endelea.
mtume wa Mwenyezi Mungu,
Mtume wa Mwenyezi Mungu,
hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
hawakumuua wala hawakumsulubu. Chini yake endelea.
Bali
Bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Kwa hivyo swali langu linakuja hapa. Huyu mtu aliyebabaishiwa ni nani? Ningeomba tu niweze kujibiwa ili nijue kwa hakika Yesu hakusulubiwa. Tukipewa huyo mtu ili tuweze kujua ukweli wa mambo.
Sasa kwa Qur'ani,
Ama unataka lijibiwe popote?
kwa Qur'ani popote litembee.
Kwa Korani.
Kwa Qur'ani,
Maana Korani ndio inasema ya kwamba Yesu hakusulubiwa ni mtu mwingine. Kwa hivyo majibu itoka kwa Korani.
jambo la kwanza kabisa, Qur'ani imejieleza kabisa na ikasema kwamba Mwenyezi Mungu anasema akababaisha mtu, yani wakababaishiwa mtu mwingine wakimdhani na kuwa nani.
Nabii Isa.
Sasa mimi siwezi nikaongeza maneno ya Mwenyezi Mungu wala kuyapunguza. Tayari ashasema kwamba
Yaani amebabaisha mtu mwingine lakini hakutuambia ni nani huyo.
hakutuambia ni nani. Kwa hiyo siwezi nikaongeza ama nikatengeneza tafsiri kama vile alivyosoma huyu, kesho wakuja wakae kwa midahalo na jina ya Hamza. Sitaki hivyo. Lakini ikiwa kwamba kwa kauli hii itakuwa kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa amekosea, basi habari kama hizi hizi vile vile inapatikana katika kitabu cha Biblia. Umenipata vizuri? Kwamba wakati ambapo mcha Mungu ako katika shida, Mungu anamwokoa. Ukisoma katika kitabu cha Methali 18, 11:8.
Mithali 11:8.
Katika Methali 11:8 habari kama hizi hizi, yule ambaye ni mcha Mungu ashafikiwa katika dhiki, akamlilia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamtoa akabadilisha mtu mwingine pale. 11:8 kitabu cha Methali.
Niko kufika 11:8. Unajua hii kazi ya kina Hussein Mweja, hao ndio mabingwa wa usomaji. 11:8.
Inasemaje?
Mwenye haki huokolewa katika dhiki,
Mwenye haki kwanza huokolewa katika dhiki.
na mtu mwovu ataingia badala yake
Yani Mungu kwanza kwa kazi yake.
asiyemcha Mungu.
Yule mtu ambaye amchi Mungu anatolewa. Yule ambaye amchi Mungu anatolewa.
Lakini hata isemekani ni nani kwa jina, bora tu si mwenye haki.
Bado bora tu kama kuna mcha Mungu akamlilia Mwenyezi Mungu amsaidie, Mwenyezi Mungu anafanya replacement.
Ndio.
Lakini Biblia nayo haikusazwa. Kuna kitu ambacho kilituweka, ilifanywa kwa ushahidi.
Kuna replacement fulani.
15:21 kitabu cha Marko.
Haya, angalia replacement hiyo. Marko 15:21. So Qur'ani ilisema tu mtu, lakini haikutueleza nani alifanya replacement, na tunaridhika na hilo.
Kuna mtu alibabaishwa. Haikutueleza. Na tukaridhika sisi kama Waislamu.
Okay.
Lakini kuna kitu ambacho Biblia pia kinaeleza 15:21, sikiza.
Inasema hivi, wakamsurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashaba,
Nini? Nani? Mwalimu, nini maana ya kusurutisha?
kulazimisha.
Endelea.
Simeoni Mkirene,
Huyu jamaa anaitwa Simeoni Mkirene.
baba yake Iskanda na Rufo.
Sana.
Huyu ni baba ya Iskanda na Rufo, ili achukue msalaba wake.
Wakamleta msalaba. Sasa yeye alibebeshwa mzigo na mpaka kubebeshwa mzigo.
Alilazimishwa, lazima replacement. Wakamleta
Huyu ni huyu jamaa ni wakamleta, si wakawaleta, wakamleta.
mpaka mahala paitwapo Goligotha, yaani fuvu la kichwa.
Yani wakafanyaje?
Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asipokee, wakamsulubisha.
Asipokee. Wakafanyaje? Na ndio kwa sababu hata Biblia yenyewe huwa inatuchanganya.
Naam.
Hapo inasema kabisa wakamsulubisha. Sasa Mwenyezi Mungu anasema alibabaisha mtu mwingine. Habari hizi pia ina ushahidi, chembe cha ushahidi katika Biblia. Yohana 18:3. Sikiza habari 18:3, chap chap mkono wako usipige kwa mkono wa paka.
Huu ni wangu mpaka yuko 18:3.
Inasemaje?
Ninasema basi Yuda akiisha kupokea kikosi cha askari la watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo, akaenda huko na taa na mienga na silaha nyingi.
Yuda kuna wanajeshi. Naam.
Basi Yesu hali akijua yote yatakayompata, akatokea akawaambia, ni nani mnayemtafuta?
Sana. Nini? Sasa hapa Yesu anauliza wale, ni nani mnayemtafuta? Wao wakajibu nini?
Akajibu, ni Yesu Mnazareti.
Walikuwa wanamjua?
Hawamjui. Yesu akawaambia, ni mimi.
Nini?
Yuda aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao. Basi alipowaambia ni mimi, walirudi nyuma wakaanguka pa.
Wakaanguka tu. Tena kawauliza, ni nani mnayemtafuta? Tena pia akasema Yesu Mnazareti. Walikuwa wanamjua?
Hawamjui.
So, ni hapo.
Nadhani hata muda tutaachia hapo, hakuna haja ya kutumia hizo sekundi. Kwa hivyo kwanza nadhani liloko juu yetu ni kurudisha shukurani kwa ndugu zetu ambao wametualika.
Kwa
Nadhani huu kwetu ni mwanzo tu.
naam.
Mimi sijakuwa na mjadala na hii timu. Mimi ni mara ya kwanza kuwa na mjadala hapa katika Deliverance Church. We ndugu Hamza umekuwa nao, na tunafurahi kwamba ni watu wazima
Ni watu watulivu.
na ni watu wanafanya mikutano kama unavyoona hapa tuko kanisani tena katikati, lakini tuko kwa amani, na wala sisi ni Waislamu sisi, na hatuna matatizo, hatujihisi kama hatujatosheka, tunajisikia tuko nyumbani.
Ila kitu kimoja tu, sijaona hata maji ya kunywa.
Naam. Hiyo ndio shida. Na unajua kitabu cha Marko pale inasema yeyote atakayewanyosha kikombe cha maji,
Penda kula sana.
Hao ndio
kwa kuwa nyinyi ni watu
Wakristo.
Wakristo
so sasa nimeshindwa wao ni watu wa nani, lakini pengine next time unajua kila mwanadamu pia hakosi upungufu wake, na pia ilikuwa ni ghafla, hakuna aliyekamilika, lakini tunashukuru kwa sababu tumejisikia tuko nyumbani, tuko huru, tunajadili vitabu vile tunavyotaka, bora kwa heshima.
mpangilio zake.
Na mimi kwa niaba ya kundi ya Tauhid narudisha shukrani kwenu, na niko tayari tena kwa mjadala mwingine, kwa mada zingine ambazo mtazipanga huko mbele, na pia hata sisi tutawaalika. Kwa hivyo mimi kwa hapo nakomea hapo na kurudi pande zenyu wengine. Nashukuru sana, mbarikiwe.
Naam, hata mimi kwa upande wangu mimi namshukuru kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza sisi kutufikisha hapa, kisha na pia nashukuru rafiki zetu ambao kwa ukarimu wao wakaona na huu wakati wa maradhi wa corona, ili watu wasikose kupata
Chakula cha jioni.
wasikose mafunzo ya Mwenyezi Mungu, wakaona watukaribishe, watu walike. Na ndio vile Qur'ani inavyosema, vile Biblia inavyosema, njooni tukae Tusemezane. Leo tumekuja tumesemezana nao kwa amani sana, tena kwa heshima, bila yale yalikuwa naongea hapa yalikuwa ni maandiko, si fikra ya mtu. Na sisi kama sisi wanadamu pia tuna unyonge wetu, labda tumekosea. Kama tumekosea basi ni sisi na udhaifu wetu, kwa sababu sisi wanadamu, na kama tumepatiliza basi ni kwa ajili ya